Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu wapendwa, hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ukikaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani anatangazia Waislamu kabla haujafika, anawaambia mwezi umewakabili, mwezi mzuri, basi mujitayarishe, una faida nyingi, una thawabu nyingi. Si wakati wake, wanazuoni wengi tayari na hakika wameshatukumbusha na wataendelea kutukumbusha juu ya faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo machache kwa ajili ya kuwakumbusha Waislamu juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanzo ni juu ya ibada yenyewe ya kuangalia mwezi. Kuangalia mwezi ni ibada kwa sababu ndio inayoingiza mwezi mwenyewe wa Ramadhani ni unaanza lini, na tunajua kuna mtafaruku mkubwa baina ya wanazuoni na baina ya jamaa. Kusema kweli, wanazuoni hawana mshindani mkubwa, lakini wamekuwa wafuasi siku hizi ndio ambao wanafanya fujo na kurudishana maneno. Tunawaomba Waislamu wote katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani mwanzo wawe na bidii ya kutafuta mwezi. Mtume alikuwa akiwashajisha watu waangalie mwezi, lakini kuna wale wanaangalia hapa na wanaangalia popote. Watu wasigombane katika jambo kama hili, wala kurudishiana maneno, wala kueneza fitna katika Facebook, katika Instagram, katika yoyote. Basi watu ukiamua utafuata kote, kusema kweli zote ni kauli ambazo ziko na mashiko ambazo zinaweza kuwa sahihi. Na sisi tumebainisha kauli yetu, tungependa watu wote wawe kitu kimoja, lakini kama haijawezekana isiwe ni sababu ya kugombana katika mwezi huu wa Ramadhani ambayo unaingia hivi punde, mwezi wa baraka. Jambo la pili, mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameuleta kwa sababu tupate takwa, kwa sababu tupate msamaha wake, kwa sababu tuweze kuingia janna. Sababu zake ni nyingi kabisa. Kwa hivyo sio mwezi wa kula na kunywa. Tusiugeuze kwamba tutakula usiku, ikiwa watu wanakula mpaka hawezi kufanya somo. Wala sio mwezi wa uchoyo, ni mwezi wa huruma, ni mwezi wa kufanya bidii katika ibada za kufunga na kuswali na ibada nyingine za kutoa, lakini vile vile kuombeana msamaha, uweze kusamehe watu wako, na ukiwa ukarimu kwa familia yako mwanzo, alafu kwa watu wako, jamaa zako, wajomba zako, maami zako, ndugu zako, alafu na majirani zako uweze kueneza. Usile ukashiba mwenzako amelala na njaa. Kwa hivyo uweze kuwa mkarimu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukimfuturisha asaimi, na wewe unapata thawabu zako na yeye na thawabu zake, na hapo ndio wafidhalika falyatanafasi almutanafisun. Kwa hivyo tuweze kufanya bidii vile vile katika mambo ya kutoa, lakini vile vile kila mmoja wetu asipoteze muda, ahakikishe ana barnamaj, ana program, ana makusudio ya kuwafikia, aweze kuhitimisha japo Qurani 3, 4, 5. Lakini ukishindwa kabisa mwezi wa Ramadhani usitoke hujahitimisha hata Qurani moja. Wataka unaweza kuwa na khutma yako ya kusoma, na una khitma ya nyuma ya imamu swala ya tarawih, na una khitma wakati wa qiyamul layl. Hizo ni kwa uchache, una khitma 3, lakini unafaa kuongeza zaidi ya hiyo. Kukaa kulala tu kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani na kutofanya chochote, huo pia ni sera mbaya, ni tabia ambayo sio haijalengewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wafanye bidii katika ibada, hasa katika huu mwezi wa Ramadhani, na kujiwekea malengo ambayo watakuja kuifurahia. Ukianza mwezi mwanzo ibada, basi ndio utafaidi katika yale masiku ya mwisho ya 10 ya kuweza kupata na hiyo Lailatul Qadr, kuongeza bidii. Tusianze bidii mwanzo siku ya kwanza na ya pili, alafu siku ya tatu atendi tena misikitini, atusome tena Qur'an. Ikifika ile 10 la mwisho, kila mtu anaenda madukani, tunakuwa tunapoteza fadhila kubwa kabisa, na kuna hatari ya kukosa Lailatul Qadr ambayo ni unapata faida thawabu za miaka 83 mfululizo ya ibada zilizokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni zawadi Mwenyezi Mungu ametuwekea.
Lazima tuifanyie bidii tuweze kufaulu, na sote tunaweza kufanikiwa hayo tukiweka nia na kufanya juhudi. Basi tujitayarishe na masomo hayo yamewekwa, tuweze kujitayarisha na kutia nia na kufanya bidii. Mwenyezi Mungu atuwezeshe, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh.